Naitwa Manka au Hosiana, ambapo anajulikana kama katibu mstaafu wa soko. Kilichotokea hapa ni kijana, tumeshangaa tu ghafla kijana anakuja kukamatwa na mgambo eneo la tukio lake ambalo anafanyia biashara. Ikabidi tuulize kwa nini mtu anakamatwa na wakati kwa eneo la biashara, wakasema amejisaidia machakani. Tukawaambia mruhusu kumchukua hapa. Mimi kama katibu mstaafu najua utaratibu ulivyo. Huwezi kumchukua mtu hapa kwenye eneo lake la biashara kama mwenyekiti wa soko hayupo au katibu wa soko au uongozi wote wa soko, ili kuhakikisha usalama wake. Kwa hiyo sasa ulivyokuwa unamvuta kwa nguvu, ikabidi tupige kelele mwizi mwizi, kwa sababu hao vijana wamekuja ni kundi kubwa, na walivyokuwa wanamchukua huyu kijana ni kwamba vitu vyake vingeibiwa. Kwa hiyo ikabidi tuingilie kati. Nikampigia mwenyekiti simu, nikaongea naye, nikamjulisha kama mwenyekiti wangu wa soko nini kinaendelea mtaa Kariakoo. Akasema wao vijana watu wamezidi kujisaidia machakani. Nikamwambia hapana, watu sasa hivi wamepungua kujisaidia machakani kwa sababu sasa hivi kule kunafanywa usafi. Kuna watu baadhi ya wafanyabiashara wamejitokeza wanafanya usafi na wanaweka kwa maharage yao na karanga, soko ni safi. Lakini pamoja na hapo, hata kama mtu kweli amekosa, alitakikana kwenda kupigwa faini, aende kwa mwenyekiti wa soko. Lakini kijana alivyofanya hilo kosa, anaambiwa sisi ni polisi jamii, twende mtoni, mto Karanga wapo mbele, twende mtoni, ofisi zetu ziko huko. Kwa hiyo akawa anamvutia kule mtoni. Masawe akajitetea, ikabidi akimbilie hapa, ndo akaja kumkamatia hapa. Baada ya kuambiwa kwamba ofisi iko mtoni, ikabidi aje Maswa akimbie.
Naitwa System Lai na kazi yangu ni dobi. Mtu ana uwezo wa kwenda chooni asubuhi akarudi saa 4 na ni mfanyabiashara kwa maana ya foleni. Naomba wamama, kweli si kweli? Kwa hali hiyo tukaomba tupewe eneo huku juu tuangalie namna ya kutengeneza choo ili wafanyabiashara wasipate tabu.
Naitwa William Mole, ni mwenyekiti wa soko. Kweli wamefika, nilipata taarifa na alichukuliwa yule mhalifu alifanya fujo na hivi sasa yuko kituo cha Central, na sijapata taarifa zingine hivi sasa, ila nimeita viongozi wenzangu kama kikao cha dharura kuulizia hili linalofanyika hivi sasa kwamba ilikuwaje tukio hili lililotokea mchana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na malalamiko hasa kwa wafanyabiashara ambao wafanyabiashara zako wapo zaidi ya 300, lakini matundu ya vyoo wameambiwa kule kwamba wanatumia matundu mawili ya vyoo.
Na
Sasa wewe unazungumzia vipi kuhusiana na tukio lililotokea na upungufu huu wa vyoo?
mimi natoa ushauri kwamba kama wanalalamika kwamba vyoo havitoshelezi, japo kwa vyoo viko vitatu, kuna choo cha kaskazini, kuna choo cha kusini na choo cha kati. Maeneo ambayo sasa hivi yanatumia sana wafanyabiashara kwenda kujisaidia ni maeneo ambayo mabanda yako tu, hayafanyiwi biashara. Na nilikuwa natoa rai kwa wafanyabiashara kwamba ni vyema wafanyabiashara watii sheria ya mazingira na waende kujisaidia katika vyoo vilivyopo. Kama kuna uhaba wa vyoo, ilo tutaingia mezani na kuangalia ni eneo lipi tena la kuweza kujenga choo cha kisasa kama hivi vingine vilivyopo.